Wake. Asante kwa huyu rafiki yetu.
Ndio.
Wewe.
Nini tena?
Huyu bwana tena, endelea kutupa update. Yaani nilikuwa nimegeuka hivi, alafu nikageuka hivi, nikakuta ameongeza. Huyu anaitwa The Pesa 00A, anasema anatufuatilia na sasa hivi yuko live kutoka Doha, Qatar.
Anasema? Qatar.
Anasema muda mchache tu tumeachiwa kitu cha Fatah.
Kombora.
Inaitwa nini? Hypersonic. Wa, si hatari.
Ai, na of course walisema Iran walisema wataanza kuachia hizo, lakini kulikuwa na kauli mbili mjomba.
Tunasema
Kauli ya kwanza sema hawatoshambulia
nchi jirani
Wanaomba msamaha.
nchi jirani.
wakaomba msamaha.
Wamesema wameomba msamaha kwa nchi jirani kushambulia.
Walisema wanaomba msamaha kwa kushambulia nchi jirani.
Bwana, karibu sana. Tunaanzia hapo.
Ngoja. Nimeogopa.
Kwamba waliomba msamaha. Alafu leo huko
Rais, mimi mwenyewe ndo nimeona pale rais katokea vizuri kabisa akaomba radhi kwamba kwanza tunaomba radhi kwa kushambulia majirani. Kwamba kwa kweli tumekuwa tukiwadungua.
Ndio.
Sasa tumekubaliana kwamba hatutapiga tena majirani.
Leo
Qatar pale ni jirani yao yule. Nini kinaendelea? Sasa maswali yako mengi kuhusu kinachoendelea duniani sasa. Kwa jina moja tunasema ni vita kati ya Irani na US Israel. Kama nimeitamka vizuri kama wataalamu wenyewe wanavyoisema kwamba vita kati ya Irani na kombo ya Marekani na Israel au Israeli na Marekani ambayo imezaa mashambulizi mengi sasa. Haya kwa yanavyoendelea yashakuwa mengi sana, yashakuwa mengi sana. Kwenye kulizungumza hili sisi tuko na mtaalamu na mchambuzi wa masuala haya ya kimataifa na diplomasia. Karibu sana. Tumefurahi tena kuwa na wewe.
Asante, nashukuru, asante sana.
Kama unatufuatilia basi utakuwa unamfahamu.
Ya, tuko na Selemani Sombe, mchambuzi huyu.
Imekuwa kampani yetu bora, anachambua huyu hatari. Tuanzie hapa kwenye msingi huu, kama ambavyo mwenzetu The Pesa, pole kwanza, poleni na hali mnayoipitia.
Ametupa updates
Tuna feel tuko mbali, lakini kwa sababu tuko mbali tu, lakini tuna feel kile ambacho mnakipitia na Mungu tunawaombea mambo haya yaweze kutulia.
Awe salama.
Nini inamaanisha kauli ya rais? Tunafahamu ile nchi ina utawala wa kiserikali lakini pia ina utawala wa kidini, si ndio?
Ndio.
Na wewe utatusaidia kama anachokisema mimi ndio sahihi zaidi. Utawala wa kidini umekuwa powerful zaidi kuliko utawala wa kiserikali. Kauli ya rais wa Irani weekend hii kwamba anaomba radhi kwa mashambulizi na hawatashambulia tena majirani. Na sasa hivi tunapata update kwamba Qatar vitu vinadunguliwa.
kutoka kwa msikilizaji wetu.
Inamaanisha nini? Msikilizaji wetu, shuhuda kutoka Qatar.
Asante. Kwanza nilimsikia Rais wa Irani ndugu Masudi Pezeshkian. Sasa kwa utawala wa Irani, kama ulivyoweka hapo ndugu mtangazaji, umeweka vizuri kwamba baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 nchi ile ilikubaliwa kwamba hawatakuwa na mfumo wa kifalme uliokuwepo, ule ambao ulikuwa unaongozwa na kina Shah Pahlavi. Na kwa hiyo badala ya kudhani kwamba labda baada ya mapinduzi yale nchi ile ingeingia kwenye mfumo wa utawala wa republic, utawala wa jamhuri ambao kimsingi unakuwa unaongozwa na rais kama ndo mtu mwenye nguvu. Badala yake waliubadilisha na kuwa utawala wa nchi ya kidini. Ndio maana nchi ile ya Irani kiofisi, kirasmi inaitwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Unaona? Chini ya utawala wa kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa ndugu Ruhollah Khomeini, ambaye ndo aliongoza mapinduzi ya mwaka 79. Tunajua kwamba miaka 10 baadaye Ruhollah Khomeini alifariki kwa matatizo ya moyo. Ndipo akarithi huyu mzee Khamenei baba ambaye amefariki tarehe 28 Februari wakati hii vita inaanza. Sasa kwa msingi huo, rais wa Irani ni nani na kiongozi wa kidini ni nani kimamlaka? Kwa mujibu wa taratibu za Irani ni kwamba kiongozi wa kidini ambaye anaitwa the supreme leader of the Iranian nation, yule ndiye amiri jeshi mkuu na mfanya maamuzi makuu yote yanayohusiana na taifa.
Irani. Kwa hiyo rais yuko chini yake.
Kwa hiyo rais wa Irani yuko chini ya huyu kiongozi. Ni kama kusema rais wa Irani ni waziri mkuu, yeye ana oversee, anatazama shughuli za utendaji wa serikali za kila siku. Kwa lugha rahisi, anachukua oda kutoka kwa huyu supreme leader. Angalia tu hata jina lenye namna lilivyowekwa kwamba anaitwa supreme. Supreme ni kitu ambacho kiko juu zaidi.
Kwamba huyu ndo kiongozi mkuu, halafu ndo tutafuata sisi wengine. Sasa rais ndiye ambaye huwa anapigiwa kura kila baada ya miaka 4 5, anapigiwa kura, wanamweka madarakani, ambaye ndo anawakilisha shughuli za utendaji wa serikali za kila siku, ambaye huku kwetu sisi tunamuita waziri mkuu. Ndio maana sasa nini kimetokea juzi, wakati rais wa Irani anaomba msamaha kwa majirani zake kwamba jamani, tunaomba mtusamee kwa mashambulizi ambayo mmeshayapata, pamoja na kwamba sisi lengo letu halikuwa kuwapiga nyinyi, lengo ni kupiga uwekezaji wa Marekani uliopo katika mataifa yenu, na hasa kambi za kijeshi na kambi za kiupelelezi zilizoko katika maeneo hayo.
Tumewapiga vya kutosha. Kambi zile.
Sasa tumewaelekeza, akasema hivyo rais wa Irani, tumewaelekeza makamanda wetu wa kijeshi kwamba wawe waangalifu wasifanye tena maamuzi hayo ya kushambulia nchi majirani. Kwa tunaomba mtusamee.
Akaomba msamaha pale.
Sasa implication yake nini? Nini tafsiri yake? Ni kwamba baadaye ndani ya muda mfupi tu akatokea msemaji wa jeshi la Iran akasema hapana, ile kauli ya rais mmeielewa vibaya. Moto ule au yale mashambulizi ambayo tumekuwa tukiyafanya kuelekea hizi nchi jirani na hasa maeneo ambayo bado Wamarekani wapo wanaendelea kufanya kazi dhidi yetu, au mkiendelea kuruhusu anga lenu na ardhi yenu kutumika kutushambulia sisi, mashambulizi yataendelea vile vile.
Vile vile.
Jana asubuhi rais wa Irani akatokea tena akiwa hospitalini, ametoka kuwatazama majeruhi mbalimbali ambao wamelazwa pale wanaendelea kupatiwa matibabu, akatoa kauli tena kwamba jamani, ile kauli naona maadui zetu walitutafsiri vibaya, walinitafsiri vibaya.
Kwa akaipinga.
Sikusema kwamba eti hatutashambulia hizi nchi jirani ambazo zina host, zinamiliki au zimewakaribisha maadui zetu ambao ni Irani, ni Marekani au Israeli kutushambulia sisi. Hiyo mlitafsiri vibaya. Kama anga lenu litaendelea kutumika kwa ajili ya kutushambulia sisi au ardhi yenu itaendelea kutumika kwa ajili ya kutushambulia sisi, tutaendeleza mashambulizi vile vile. Hili linatuambia nini? Ni kwamba kuto kuwepo kwa supreme leader, kuto kuwepo kwa kiongozi mkuu tayari kulishaleta ombwe katika hii wiki ya kwanza ya vita.
Mkuu.
Kwa hiyo alichokuwa nakifanya, ndo maana kukawa kuna msuguano kwamba rais ametamka kauli hii, anakuja msemaji wa jeshi anasema hivi, na maana wanasuguana kwamba wewe umetamka nini?
Anaweza kusema hivi, hakuna yule mwenye kauli ya mwisho kabisa kwamba bwana ni hiki hapa.
Hakuna mwenye kauli ya mwisho.
Okay.
Na ndo maana nadhani ndani ya nchi ya Irani wakakubaliana kwamba sasa ili kuepusha hii kubishana bishana, hebu tufanye maamuzi ya kumteua kiongozi wetu ili tuendelee na safari ya vita.
Safi, umekuja kwa kiongozi hapo.
Ndio.
Amechaguliwa sasa kiongozi mkuu rasmi na jina lake kuwekwa hadharani, ingawaje mwanzoni walisema wangelificha, lakini pia watamlinda.
Ilikuwa siri. Ndio.
Na kwa haya ambayo umeyazungumza, pengine baada ya kutangazwa kiongozi huyu mpya, tutegemee nini katika hiki ambacho kinaendelea?
Asante. Kwanza nafikiri tuwapongeze Irani kwa mapito ambayo wameshapitia. Sio kitu rahisi. Yani tuchukulie kwamba sisi tumeanzisha vita au tuko katika vita leo na taifa fulani, alafu kwenye pigo la kwanza tu anauawa huyo kiongozi wenu ambaye ndo mfanya maamuzi, anakufa.
Anauawa kiongozi.
Ni sawa na kwenye familia zetu sisi za Kiafrika,
Baba familia pale.
baba, yani msiba wa baba ni kama wote mnajeruhiwa, wote mnaishiwa nguvu. Lakini hawa watu walijitahidi kusimama kwa hii wiki moja bila kuwa na huyo baba yao. Sasa ameteuliwa kwamba huyu ndo atakayekuwa kiongozi wetu. Na kwa mujibu wa taratibu za nchi yao ni kwamba kiongozi wao anapatikana kwa kupigiwa kura na kitu kinachoitwa the Assembly of Experts, bunge la wataalamu. Wenzetu wana bunge la kawaida kama hili la kwetu, ambalo sisi kwa sifa zetu ukijua kusoma na kuandika inatosha kuteuliwa na kuwa mbunge. Yani kama wananchi watakubali unakuwa mbunge wakati wote ule pale. Lakini wenzetu ukiacha hilo bunge ambalo hilo nao wanalo hilo la kawaida, wana bunge maalumu la wataalamu. Hili bunge la wataalamu linaundwa na nini? Linaundwa na wasomi waliotoka kwenye seminari za kidini. Baada ya kumaliza shule za kawaida za sekondari, wanapelekwa kwenye shule za seminari ili wakapate misingi ya uendeshwaji wa taifa lao.
Okay.
Wale watakaoonekana wanakidhi matakwa ya kimaadili, sio tu ya kiufahamu wa darasani, matakwa ya kimaadili, Wale wanaokidhi ndo wanaunda jopo la watu 88, na hao wote watapewa nafasi au title inayoitwa Ayatollah. Kwa watu 88 wote ni ma Ayatollahs.
Ayatollah. Ayatollah.
Na ndio maana Israeli au Marekani wanaposema kwamba tunataka tukaupindue ule utawala wa Irani, wanamaanisha kwamba wakafute kabisa hawa watu wanaoitwa manani? Ma Ayatollahs.
Na Ayatollah.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hawa sasa jana wamekutana ghafla, wamepiga kura, wakampitisha kwa kauli moja kwamba bwana, tunataka mtoto wa Sayyid Ali Khamenei ambaye ndo yule baba aliyefariki, mtoto wake huyu anaitwa Sayyid Mojtaba Khamenei awe ndiye kiongozi wetu mkuu kuanzia sasa.
Aliyepita yule. Okay.
Sasa ulikuwa unauliza hapo kwamba ilikuwa imefichwa fichwa, ghafla akafanya nini?
Baada jina lake akawekwa hadharani.
Akaibuka. Kwa nini ilifichwa? Marekani kupitia rais wao na Israeli kupitia IDF. IDF ni Israel Defense Forces, kwa maana ya majeshi ya ulinzi ya Israeli, walitamka rasmi kabisa mpaka kwenye mtandao wa X ukiingia sasa hivi utaona lile na wameandika kabisa na wakatuma na message kwa raia wa Irani kwamba yeyote atakayefuatia baada ya mzee wenu kufariki, baada ya kiongozi wenu mkuu kufariki, mtakayemteua yeyote, sisi tutamwinda popote pale atakapokuwa.
Waliandika kabisa rasmi. Ndio.
Lakini Trump aliongezea zaidi kwamba kwenye mchakato wa upatikanaji wa kiongozi mpya wa Irani ni lazima nishiriki.
Ndio, nishirikishwe.
Kama sitashiriki, huyo atakuwa ni halali yetu. Halali yetu kwa maana gani? Kwamba tutafanya namna juu chini tuweze kufanya nini ya kumwangamiza.
Watafanya namna ya kumwangamiza.
Ndio maana hata wao nafikiri walishaliona hilo tishio, wakawa wamefanya siri siri kidogo, wao wamemficha.
Wamemficha.
Jana walianza tu kutoa ile taarifa kwamba tumeshampata, tutamtangaza muda wote. Watu tumesubiri mpaka saa 5 usiku hakuna.
Usiku, yes.
Tunalala tunaamka masaa 3 yaliyopita huko, tunaambiwa tayari huyo hapa.
Tunashangaa bwana huyu hapa. Yes, ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hoja ya msingi pengine kwa namna ambavyo nilikuwa nampitia aliposoma huko, lakini vile ambavyo umezungumza michakato yao kwamba kweli huwa wanapitia mbali na ile elimu, wanasema elimu ya kawaida, pia wanapitishwa kwenye elimu za kidini na vitu kama hivyo, lakini hali ambayo wako nayo pia Iran sasa hivi, na yeye anakwenda kurithi sehemu ambayo baba kiatu kile kilivuka, kwa maana kwamba ilitokea kutokea.
Ndio. Ndio.
Tunaona sasa pengine kukatokea usitishwaji labda wa hili ambalo linaendelea, na kukawa sasa na kauli thabiti ambayo unasema ilikuwa inakosekana, au kwa namna ambavyo ulivyo historia yake inavyozungumza na nini, ikawa ni misimamo mikali. Maana kuna yule ambaye alipita, yule wa mpito alisema sema bwana
Ndio wapito. Ali Arafi.
walisema bwana bora yule aliyepita huyu wa mpito.
Kuliko huyo mpito.
Sasa kumekuwa na chambuzi za namna hiyo, wengine wakipata picha fulani hivi, watu wa misimamo sana, watu wa namna gani hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio.
Nini kinategemewa sasa?
Asante. Kwanza huyu mtoto wa Khamenei kama ambavyo ni mtoto kweli ni mtoto. Unaona. Lakini ana umri wa miaka 56 anaelekea 57. Ni umri wa kutosha kabisa wa kushika madaraka.
Ana miaka 56 kuelekea 57.
Bahati mbaya au nzuri ambayo nimeiona kwake ni kwamba kama alivyokuwa babake. Unajua babake alishiriki kwenye vita ya kwanza ya Irani na Iraki kwa muda wa miaka 8 yote ile babake alishiriki. Huyu ambaye amepigwa juzi na kufariki. Huyu naye ameshiriki katika ile vita, mtoto. Kwa hiyo baba na mtoto wamewahi kushiriki katika ile vita.
Ni sawa.
Na hata kuna baadhi ya picha zinaonekana alivyokuwa jeshini, alishakuwa na hadhi ya nyota moja na ngao ya taifa, kuonesha kwamba hakushiriki tu kawaida, bali alishiriki katika nafasi za vyeo vya juu kabisa.
Vikubwa kabisa.
Na bahati mbaya au nzuri nyingine, ametokana na kikundi cha walinzi wa mapinduzi ya Irani kinachoitwa IRGC, Iranian Revolutionary Guards Corps. Hili ndo jeshi kwa Irani linajulikana kama the elite soldiers, the elite corps. Kwamba pamoja na kwamba Irani wana majeshi mawili, lazima tuleke clear. Wanajeshi linaitwa Atesh, linaitwa regular army, jeshi la kawaida kama hili la kwetu, ni kwamba nalo lina kikosi cha ardhini, maji, anga na vikosi maalum.
La kawaida kabisa. Lakini hilo ni jeshi la kwanza la kawaida.
Ambalo hili wako kwenye karibia 600,000 huko, hili regular army. Lakini wana jeshi maalum la shughuli maalum Wako kati ya 180,000 hadi 200,000 hivi kwa mujibu wa hesabu zao.
Ambako huku ndio alipita huyu kijana.
Huku sasa yeye huyu sasa alipita kwenye hili jeshi la kikosi maalum cha wana mapinduzi.
Okay.
Kwa huyu ni mwana mapinduzi halisi, na kwa mujibu wa vyanzo halisi kabisa vya Irani na vya uchambuzi wa kimataifa vinadai kwamba pamoja na kwamba huyu mtu sio mzungumzaji, sifa yake ya kwanza, na hata vyombo vya kimataifa sasa hivi vimejipanga, vinasubiri sana kusikia kauli yake ya kwanza atasemaje.
Sio mzungumzaji. Kusikia kauli yake ndio.
Wanalalamika hilo kwamba huyu ni nadra kumkuta akiongea na chombo chochote, pamoja na kwamba inaonekana amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye shughuli za kijeshi ndani ya nchi ya Irani, ila sio mzungumzaji.
Anazungumza. Okay.
Lakini ni zao la wanamapinduzi na wanadai ana msimamo mkali kumzidi babake.
Oho.
Sasa
Umesikia hiyo msimamo kumzidi baba.
hili lina tafsiri nini?
Msimamo wake huu ni
Wakati
Kumzidi baba.
hatari zaidi.
Ina tafsiri?
sasa kuna mambo mawili hapa.
Na umesema?
Tumempata kiongozi kijana na tumepata kiongozi ambaye wanasema na msimamo mkali kumzidi baba.
Moja. Kumzidi baba.
Sasa tafsiri yake inaweza ikawa hivi. Kwa kuwa vijana wengi kama tunavyojua wanajua mahitaji ya ujana na wanajua nini kimeshatokea kwa wazee ambao tupo au wazee ambao wapo, ni rahisi kama anaweza kuchanganya hizo sura mbili ya ujana na uzee, tunaweza tukampata mtu ambaye sasa ni ana misimamo ya wastani, tukampata mtu ambaye wanasema ni moderate leader au centrist, yani wakati asiyekuwa na misimamo ya kimashariki sana wala kimagharibi sana, akawa neutral neutral kiasi.
Yuko mtu wa kati kati.
Kwa wapo watu wanaotazamia kitu kama hicho. Lakini tukumbuke kwamba huyu kiongozi kwa bahati mbaya amepatikana ikiwa bado yupo kwenye matanga.
Kipindi ambacho ana msiba.
Yupo kwenye matanga. Sio tu ya kufiwa na babake. Kumbe huyu ndiye aliyefiwa mke wake kwenye ile shambulio la babake. Mke wake alifariki, mtoto wake alifariki, dada yake amefariki,
Kisa ndo huyu
Kwa
lakini pia na shemeji yake aliyekuwa amemuoa dada yake na amefanya nini?
amefariki.
Amefariki.
Umemsikia kisa anachosema? Kwa hiyo
hasira.
Unaona, kwa kuna hayo mambo. Wakati tunafikiria kwamba ni kijana, ni mwana mapinduzi, lakini pia yupo kwenye matanga au majonzi mazito sana.
na
Na hapo hapo ukumbuke kwamba anawindwa, ameshatangazwa duniani kwamba sisi Israeli, sisi Marekani tutakutafuta popote ulipo, na yupo kwenye matanga.
ambaye ameondokewa na watu wengi. Basi sioni mzigo ukisimama hivi karibuni kisa. Kwa sababu ya
Kama hapa ambavyo anasema hapa The Pesa anasema leo kuanzia saa 9 na dakika 7 alfajiri Qatar wameanza kuchapwa, na anasema wameamshwa na alert message kutoka Qatar government.
usiku. Okay.
Wasitoke nje sababu ya mashambulio yanayoingia nchini mwao.
Sasa hapo huyu atutafute Insta tupate namba yake, mawasiliano yake, tuzungumze naye.
Ndio aje tuzungumze naye zaidi, awe anatupa update.
Naomba mtafute Kisa_Daniel ama John Lupokela Instagram pale, aje tupige story vizuri.
Asante pia kwa Yusufu Malima anasema mimi, yani yeye amesikiliza wachambuzi wengi ila nyie mko vizuri. Endeleeni kutuchambulia na kutupa hizo update vizuri zaidi. Haya, anasema tuko vyema.
Sawa, sawa.
Sasa hivi nina dakika 48, mimi naenda kulipa bill dakika chache afu nikwambia ninarudi.